Nikatoka nikafika nyumbani, alhamdulillah nilichelewa maziko, kuta baba kashazikwa, lakini nikashiriki katika harakati nyingine za dua, kusafishia makaburi hakadha, kuweka vizuri. Basi ikawa sasa na tathmini sasa nini nafanya, mzee ameshatangulia. Kiukweli nilikumbana na mambo mengi nikashindwa kurudi chuoni. Na kwa kipindi kile nikachukua hatua ya kuoa.
Kaingia kwenye familia.
sababu Tayari nilishajengeka kiimani vizuri na mazingira yetu ndio kama unavyojua, kama hujatumia akili nyingi kiukweli kuprevent mambo mengine unaweza ukajikuta
Mtihani. Unakengeuka kidogo.
Kwa hiyo nikasema da, hapana, nilioa lakini katika hali moja ngumu, kwa sababu mama alikuwa anaona hata sasa mwanangu unaoa vipi? Huna activity yoyote?
Unaoaje?
Naambia mama wewe leta tutawakal ala Allah. Allah yeye ndo mjuzi wa kila kitu. Sababu ninazo. Sina activity zangu nafanya, mama natoka hapa naingia hapa. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wake Allah patafunguka hapa. Basi nilirudi, nilikuwa na simu kiasi 4 hivi. Samsung.
Umetoka nazo South Africa.
Nimetoka nazo South Africa ambazo zilikuwa na gharama. Kwa hiyo kwanza na mtu ambaye natakiwa kumuoa yupo mbali. Yupo Uganda. Huyu nilikutana naye Pemba akiwa mdogo sana. Tukakutana katika mtandao, akaniambia Sheikh upo wapi? Nipo South Africa. Mimi nikafikiri upo Pemba, mimi nilikuwa nakuja kwa natarajia mume. Mume ni wewe. Nikamwambia mimi nipo mbali sana. Kwa hiyo tukawa tumeelewana kwamba siku yoyote Allah akituwezesha tutafunga ndoa.